Kuna workshop hii ya round table na donors wetu. Hao ni kuna World Bank, USAID, tuna Norway, Sweden. Hawa ni partner wetu katika maendeleo na ni donor ambao wanatusaidia kwenye mambo ya energy sector. Kama tukizungumza Norway, kuna mradi sasa hivi uko kisiwa cha Njau na Kokota wa sola. Tuna karibu kilowatts 80 kwa kisiwa cha Kokota na kilowatts 50 kwa kisiwa cha Njau, na tayari umeme umeshawaka, watu wanapata huduma. Lakini vile vile tuna mradi wa World Bank ambao si muda mrefu unaenda kufanyika, ni wa megawatts 18 sola ambazo zitajengwa maeneo ya Makunduchi. Lakini vile vile tuna miundombinu chakavu ya umeme. Kwa hiyo wenzetu hawa wanatusaidia hapa Unguja kuna kama nguzo 400 wanatusaidia kwa kurekebisha miundombinu chakavu. Lakini kwa upande wa Pemba tuna nguzo 1000 ya kurekebisha hii miundombinu chakavu. Lakini leo tuko nao round table hapo na workshop ya siku moja. Lengo sasa, baada hapo tunaenda wapi? Kuna hii rural electrification. Hii ni just kwamba mahitaji yameshakuwa makubwa, uchumi wetu unaendelea kukua. Sasa lengo ni kwamba huko mbele sasa tupate unafuu, na wenzetu hawa ndio wako katika mradi ule wa Zesta, unafuu wa kuweka wa kuunganishia umeme, hata unafuu vile vile wa kupata katika bei hizo za umeme baadaye, ndio malengo. Kwa hiyo kwenye vitu hivi ndio tunaendelea kuongea navyo ili waweze kutusaidia huko. Kwa sababu sisi tunajua kwamba kisiwa cha Zanzibar na Pemba, Zanzibar yote kwa jumla, tunategemea umeme kutoka kwa wenzetu wa serikali ya SMT. Sasa sisi hatuna chanzo chetu. Kwa nini sasa? Kwa nini sisi tunazungumzia swala la sola? Ni just kama Zanzibar itakuwa na kianzio chake kipya cha umeme. Na hayo ndo malengo ya serikali. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 ndio malengo ambayo serikali imejiwekea. Kwa hiyo tuko katika harakati hizi za kutafuta sasa hawa madonors ili waweze kutusaidia.